Wahenga wanasema zimwi likujualo basi alikuli likakwisha, ambapo msemo huu umebaki kuwa historia kwa Watanzania wengi na mshtuko kwa Wamarekani. Tunarudishwa kwenye miaka ya 80 ilipotokea tukio la kushtusha katika balozi za Kimarekani zilizopo Afrika Mashariki. Hivi unamfahamu Mtanzania aliyehusishwa katika tukio la ulipuaji wa mabomu katika balozi mbili za Kimarekani zilizopo nchini Tanzania na Kenya? Basi sikiliza simulizi ya kijana huyu uweze kumfahamu. Anafahamika kwa jina la Ahmed Khalfan Ghailan. Alizaliwa Machi 14 mwaka 1974 katika mji wa Zanzibar huko nchini Tanzania. Ahmed Ghailan alihusishwa kuwa ni mfuasi wa kundi hatari la kigaidi ulimwenguni liitwalo Al-Qaeda lililoanzishwa 2001 likiwa chini ya kiongozi aitwaye Osama bin Laden. Kijana huyu alihusishwa kula njama na kundi hilo kwenda kulipua balozi mbili za Kimarekani zilizopo Dar es Salaam na ile ya Nairobi nchini Kenya mnamo Agasti 7 mwaka 1998, ambapo shambulio hili lilitikisa dunia hususan nchi ya Marekani. Tangu lilivyotokea tukio hilo, Ghailan akawa kwenye kitabu cha FBI cha The Most Wanted Terrorist, ambapo Julai 30 mwaka 2004 alikamatwa na jeshi hilo akiwa katika nchi ya Pakistani katika mji wa Gujrat, ambapo alikimbilia huko baada ya kufanya shambulio hilo. Na ilipotimu mnamo tarehe 9 Juni 2009 akasafirishwa moja kwa moja kwenye gereza hatari lililopo nchini Marekani liitwalo Guantanamo Bay. Ghailan alipandishwa kizimbani Novemba 7 mwaka 2010 na alikutwa na hatia hiyo ya kuhusika kwenye ulipuaji wa balozi hizo za Kimarekani baada ya kukusanya ushahidi mbalimbali ikiwemo simu iliyokuwa akiwasiliana na wenzake. Shambulio hilo liliua zaidi ya watu 224. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba Ahmed Ghailan alisalitiwa na Mtanzania mwenzie anayejulikana kwa jina la Hussein Beb, ambaye yeye ndo alitoa maelezo ya kuhusiana na Ghailan sehemu alipo. Tarehe 25 Januari 2011, Ghailan alihukumiwa kifungo cha maisha na akapelekwa katika gereza la Guantanamo Bay. Na mpaka hivi sasa imebaki kuwa historia tu kuhusiana na Ahmed Khalfan Ghailan. Mwandishi na mwandaaji wa makala hii ni mimi Husna Habibu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare Tindwa Media ili uweze kupata makala tofauti tofauti.